Watazamaji wa Pangasherehe, tumekutana na mshereheshaji mwingine, kijana kabisa machachari, anaitwa MC Bwire.
Bwire B.
Bwire B. Na kuona na furaha sana usiku wa leo.
Yes, kweli nina furaha, tuko kwenye sherehe ya mshereheshaji mwenzetu ambaye anaitwa MC Lubango. Na kama ulivyonitambulisha anaitwa MC Bwire B ambaye nafanya events mbalimbali kwa maana kwamba corporate pamoja na social events. Social events kwa maana kwamba kama una harusi au send off, basi ukimchagua MC Bwire B bila shaka hutojuta kufanya kazi na mimi. Hutojuta kufanya kazi na mimi kwa maana gani? Hizi sherehe ambazo tunazifanya au haya matukio ambayo tunayafanya sisi washereheshaji ni matukio ambayo ni ya kukumbukwa, lakini yanafanyika tu mara moja katika maisha ya mwanadamu. Kwa maana kwamba kama ni harusi haitokuja kujirudia tena, kama ni send off haitokuja kujirudia tena. Kwa hiyo ina maana unapochagua mshereheshaji ni vizuri ukamchagua MC ambaye ataifanya shughuli yako kuwa ya kukumbukwa. Ya kukumbukwa kwa maana gani? Kwamba wewe mwenyewe utakapokuwa unakaa basi ukiangalia unasema ewa, hakika MC Bwire B aliweza kuitendea kazi sherehe yangu kwa kumpa kazi, basi mteja anakuwa kwamba hatojuta kufanya kazi na mimi. Lakini kitu kingine labda ni kuangalia chaguo la mteja kwamba mteja anataka nini. Kwa hivyo ni vitu vikubwa zaidi ambavyo mimi kama mshereheshaji ama MC nimekuwa nikihakikisha kwamba nawapa wateja wangu kitu ambacho wanakitaka.
Kwa kuwa wewe ni mshereheshaji nguli kabisa na mshereheshaji mzoefu wa siku nyingi, kuna kitu gani ambacho umegundua leo baada ya kufika tu hapo kumbini kwenye usiku wa Mr. and Mrs. Lubango Show?
Kitu ambacho nimegundua kwamba kwanza watu wamejitokeza kwa wingi, watu wamejitokeza kwa wingi kwenye tukio kama hili, lakini kingine ambacho nimekiona ni umoja ambao tuko nao sisi ma MC. Naona tumeweza kuona umoja huu wanakuwa nao labda watu wa Bongo Movie, wanakuwa nao wasanii labda wa Bongo Flava, lakini kwa siku ya leo kwa hiki ambacho kimefanyika unaweza ukaona kwamba ma MC tumejitokeza kwa wingi sana kuja kumsupport MC mwenzetu ambaye kwa siku ya leo anakwenda kuanza rasmi maisha yake ya ndoa. Kwa hiyo ambacho naweza kukizungumzia ni ma MC kuwa na umoja, lakini kikubwa kujitokeza kwa ma MC vijana kama sisi, kitu ambacho unaona tulizoea zamani ma MC ni wazee, lakini nyewe wenyewe mnajionea ukizunguka hapo unaweza ukaona ma MC mbalimbali vijana ambao damu bado inachemka, wana hamu ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nawaambia wageni tu wengine ambao wako hapa wanaweza kutusaidia wakaona kazi zetu, lakini vile vile kufanya kazi na sisi ili kutaka kuona kitu kipya zaidi kutoka kwetu. Yes.
Okay, kwa hiyo MC Bwire B, wewe Bwire B, sio? Wewe tayari ushafunga ndoa?
Hapana, bado.
Bado unafunga ndoa?
Bado sijafunga.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujafunga ndoa?
Naweza kusema kwamba kila kitu kina muda na kila kitu kinakuja kwa wakati. Kwa hiyo wanasema wakati wa Mungu ni wakati mzuri zaidi. Kwa hiyo wakati utakapofika, naamini mtakuja kunioji nikiwa kama MC Bwire B, nikiwa kama bwana harusi. Kwa hiyo naamini tusubiri tu, tusiwe kadi ya mchango itakuja tu.
Kwa hiyo wakitaka kukupata kwenye social networks wanakupataje?
Kwenye social networks kwanza kabisa unapatikana kwenye Instagram kwa jina la MC Bwire B. Ukiingia kwenye Instagram ukisearch pale MC Bwire B utaona itakuja account ambayo itakuwa na logo yangu mimi kama MC Bwire B, lakini vile vile napatikana kwenye Facebook kwa jina la MC Bwire B. Lakini vile vile unaweza kunipata kwa namba zangu za simu kwa kupiga au kunitumia message au kunitext WhatsApp kwa namba 0655305379. Nipende kuwakaribisha watu wote wajaribu kufanya kazi na mimi ili waweze kujionea kitu kipya zaidi. Kama slogan yangu inavyosema, let's celebrate. Fanya kazi na mimi, hakika tutasherehekea.
Asante sana MC Bwire B. Ndugu mtazamaji wa Pangasherehe usiku wa leo, kama nilivyokufahamisha, tuko na washereheshaji wengi kweli kweli usiku wa leo. Hawa ni baadhi tu ya washereheshaji ambao tunaendelea kuzunguka zunguka na kukutana nao usiku wa leo. Kwa hiyo naomba nikutembeze tukaendelea kukutana na washereheshaji wengine, ikiwezekana na watoa huduma wengi zaidi wa sherehe ikiwezekana. Kuna wapiga picha hapa, kuna watu wa decor hapa, pia kuna watu wa magari hapa, wakina Customer Venture wako hapa. Wote ni watu wa huduma wa tasnia hii nzima ya sherehe. Naitwa MC Ed Marshall. Ciao.